Zoezi la usajili wa makurutu 5,000 wa idara ya polisi linatazamiwa kufanyika kote nchini tarehe 24 mwezi huu wa Machi. Wizara ya Usalama inalenga kuwasajili pia washauri nasaha katika kila kituo cha polisi.
Aidha, tayari idara ya polisi imeanza kutoa mafunzo kwa wanaotaka kujiunga na kikosi cha usalama kaunti ya Mombasa. Hii hapa taarifa ya Francis Mtalaki.
Na zoezi la kuwapata zaidi ya makurutu 5,000 mwaka 2022 linatazamiwa kufanyika tarehe 24 mwezi Machi. Ni zoezi ambalo linalenga kaunti zote 44, na hapa katika kaunti Mombasa matayarisho tayari yameanza kupamba moto, na moja kwa moja ningependa kujihusisha na mwenyekiti wa tume ya kutoa huduma kwa maafisa wa polisi Bwana Eliud Kinuthia.
Kwanza niseme ya kwamba hii ni zoezi ambalo linafanyika nchini kote na tumeliweka wiki moja kabla ya ule usajili wa polisi wenyewe kufanyika tarehe 24 mwezi wa tatu mwaka huu, na wiki hii yote katika mikoa yote ya Kenya makomishona wa tume hii wako kazini hii kukutana na vijana wetu nchini na kuweza kuwa na warsha za kuwafundisha na kuweza kuwapa ushauri nasaha jinsi hii taaluma ilivyo. Kile kilichotupelekea kufanya haya ni kwamba kwa muda wa miaka 3 sasa tumekuwa na mambo ambayo tumeyaona ya nidhamu, ile tunaita offenses against discipline. Na juu hawa ni wafanyikazi wetu, na sisi tungependa mfanyikazi tukimpa ile nafasi adumu kwa ile kazi, ahudumie wananchi ili serikali iweze kupata faida ya ile ambayo iliekeza kwa huyu kijana, kumpa mafunzo ya hali ya juu na kuweza kuhitimu. Tumeona kulingana na vile tarakimu zinaendelea, kuna umuhimu sisi wa kurudi mashinani, kule shuleni, kule kwa mitaa, kuongea na vijana wetu ili tuwaze kupata vijana wale ni wazuri na bora zaidi ambao wako na ile wito wa kuhudumia mwananchi katika hii kazi ya polisi.
Na pia katika mwaka 2021 kumekuwa na matukio ambayo tumeshuhudia maafisa wa polisi labda wengine kujitoa uhai na kujihusisha na mambo ambayo sio mazuri kulingana na maadili ya jamii na jinsi walivyopokea haya mafunzo. Ni yapi mnayofanya kama tume kuhakikisha kwamba hili limedhibitiwa?
Wakishaingia pale kwa station, pale kwa county commander, kuna maofisa ambao wametrainiwa na mahitimu kuhusu somo na zoezi la kuwapa vijana ushauri unaofaa wa kimaisha na wakati wamelemewa, sababu pia maafisa wa polisi ni binadamu. Kazi hii iko na ugumu wake, iko na mambo ambayo unaweza kushuhudia ikufuate kwa mawazo. Hiyo huduma sasa iko.
Mnafanya nini kuhakikisha kwamba mazingira yao yamekuwa mazuri pamoja na suala la mishahara?
Mzigo huu wa mazingira kuzorota ulikuwa mkubwa. Kuna kwingine bado hatujafikia. Kuna kwingine bado maofisa wanafanya kazi kwa mazingira ambayo ni duni. Sisi kama tume ya uajiri, hiyo jambo la welfare ya maofisa wetu kazini tunalishughulikia, na mimi nina hakika kwamba isipokuwa kipindi hiki ambacho tulikuwa na COVID nchini, mambo ya fedha na budget zikaenda chini, mimi najua uchumi utainuka. Na vile naomba maafisa wa polisi, nyinyi ni washikadau katika uchumi. Ukiwezesha huyo mwananchi kuamuka kwenda biashara yake mapema marikiti, aende afanye biashara, alipe ushuru, huo ushuru ndio utarudi tuweze kukusaidia hayo mazingira.
Asante sana Bwana Eliud Kinuthia akisema nasi kuhusiana na zoezi hili ambalo linapania kuweza kung'oa nanga tarehe 24 mwezi Machi na linalenga kuweza kuwasajili makurutu 5,000. Hii ikiwa ni mojawapo ya malengo ya serikali kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kupata maafisa wa polisi wengi kuwahudumia Wakenya nyanjani, mitaani kutoka kaunti Mombasa. Mimi ni Francis Mtalaki.